Na wanakuja kwa wingi kuiunga timu yao. Sasa hivi mechi inaweza ikamalizika Young Africans akaibuka tu mchambuzi, Yanga imeshinda goli 6, akaja akamchambua mchezaji mmoja akaanza kumponda. Inatokea kwa sababu Yanga ndiyo content na lazima uiseme. Kwa mtu anaacha kujadili goli 6 anakuja kujadili mchezaji mmoja. Kwa hiyo ndio inabidi wanachama waanze kuvizoea na wajue maadui zetu. Hichi ndio kipindi ambacho wataonekana kwa wazi kabisa, kwa sababu lengo lao ni kutukwamisha. Sisi tukiwa wamoja, Mungu atakuwa na sisi na tutatetea ubingwa wetu inshallah.
Pengine
Kabisa, nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kidogo ambacho ametujalia siku ya leo. Naamini kwa maandalizi ambayo tunaendelea kuyafanya, kwa ubora wa timu ambayo tuko nayo, nyongeza ya benchi la ufundi na support kubwa ambayo mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans wametoa, basi ipo siku inshallah tutajaliwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwa leo, kwa hichi kidogo tulichokipata, tunasema alhamdulillah, tunajiandaa na mchezo unaofuata. Kuhusu kocha Said Ramovic, jambo lake limeshamalizika, ameshaondoka kwenye klabu yetu, sisi hayumo tena Young Africans, ameshakuwa na maisha yake na sisi habari zake na yeye zimeshamalizika. Klabu hii ina miaka 89 na tarehe 11 inshallah tunaenda kutimiza miaka 90. Maana yake umri huu ni umri wa mtu mzima kwelikweli, ambaye ameshapitia vitu vingi, ameshaona mengi, ameshapitia kwenye changamoto kwa kila namna. Kwa hiyo sisi tunasonga mbele kwa sababu lengo ni kupata pointi 3 kwenda kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo hadithi ya Ramovic imekufa jana baada ya sisi kumtangaza kocha.
kwa namna ambavyo sasa hivi goli sita hizo zinaweka kileleni mwa ligi kuu ya NBC kwa sasa, pengine tutegemee nini hasa zaidi katika ligi kutetea kombe hili
Sisi dhamira yetu hatujaweka wa kuficha, dhamira yetu iko wazi kabisa. Kama Yanga tunataka kutetea ubingwa wetu.
Mike, Mike jamani, Mike.
Kwa hiyo haya ambayo tunayafanya kwenye mechi zetu inatupea maandalizi ya mikakati ya kuelekea kwenye mpango huo ambao tumeusema.
Oh, ndugu yangu. Mike.
Niwaombe sana wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans, tubakie kwenye focus yetu, tubakie kwenye dhamira yetu.
Oh, Mike ya nani hiyo kubwa?
Vita ya msimu huu sio vita rahisi, maadui wapo kwenye kila pande na tunachukiwa pengine kwa sababu ya ubora wetu na watu wengi ambao hawajiwezi. Kwa hiyo tuzidishe umoja, tubakie na nguvu nzuri, tuweze kupambania ubingwa wetu msimu huu.
Kaka anaonekana kwenye frame.
Ubingwa msimu huu nilishawaambia mapema utakuwa ubingwa mgumu kwelikweli kuliko misimu mitatu iliyopita, na inaanza kuonekana ugumu wake.
Anaonekana kwenye frame jamaa. Huyo hapa.
Wanaamini wanachama naona na wanakuja kwa wingi kuiunga timu yao. Sasa hivi mechi inaweza ikamalizika Young Africans akaibuka tu mchambuzi, Yanga imeshinda goli 6, akaja akamchambua mchezaji mmoja akaanza kumponda. Inatokea kwa sababu Yanga ndiyo content na lazima uiseme. Kwa mtu anaacha kujadili goli 6 anakuja kujadili mchezaji mmoja. Kwa hiyo ndio inabidi wanachama waanze kuvizoea na wajue maadui zetu. Hichi ndio kipindi ambacho wataonekana kwa wazi kabisa, kwa sababu lengo lao ni kutukwamisha. Sisi tukiwa wamoja, Mungu atakuwa na sisi na tutatetea ubingwa wetu inshallah.
Pengine
Hicho ndicho ambacho kinatufanya tuongeze juhudi, tukae kwenye nafasi yetu. Unajua club kama Young Africans sasa hivi yenyewe inatambulika kama bingwa mtetezi, na kimahesabu tukishinda mechi zetu zote sisi tunatetea ubingwa wetu. Kwa hiyo hatuna haraka, tunaamini kwenye kupambana kwenye kila mchezo tupate matokeo mazuri. La mwisho na la msingi ambalo hamniulizi na ninajua mnafanya makusudi, goli 6 za leo hapa mlizoziona hazina mbeleko ya kanga wala kitenge, ni clean, zimefungwa goli 6. Sasa tulaleni, subiri kesho. Asanteni kabisa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kidogo ambacho ametujalia siku ya leo. Naamini kwa maandalizi ambayo tunaendelea kuyafanya, kwa ubora wa timu ambayo tuko nayo, nyongeza ya benchi la ufundi na support kubwa ambayo mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans wametoa, basi ipo siku inshallah tutajaliwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwa leo, kwa hichi kidogo tulichokipata, tunasema alhamdulillah, tunajiandaa na mchezo unaofuata. Kuhusu kocha Said Ramovic, jambo lake limeshamalizika, ameshaondoka kwenye klabu yetu, sisi hayumo tena Young Africans, ameshakuwa na maisha yake na sisi habari zake na yeye zimeshamalizika. Klabu hii ina miaka 89 na tarehe 11 inshallah tunaenda kutimiza miaka 90. Maana yake umri huu ni umri wa mtu mzima kwelikweli, ambaye ameshapitia vitu vingi, ameshaona mengi, ameshapitia kwenye changamoto kwa kila namna. Kwa hiyo sisi tunasonga mbele kwa sababu lengo ni kupata pointi 3 kwenda kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo hadithi ya Ramovic imekufa jana baada ya sisi kumtangaza kocha.
kwa namna ambavyo sasa hivi goli sita hizo zinaweka kileleni mwa ligi kuu ya NBC kwa sasa, pengine tutegemee nini hasa zaidi katika ligi kutetea kombe hili?
Sisi dhamira yetu hatujaweka wa kuficha, dhamira yetu iko wazi kabisa. Kama Yanga tunataka kutetea ubingwa wetu.
Mike, Mike jamani, Mike.
Kwa hiyo haya ambayo tunayafanya kwenye mechi zetu inatupea maandalizi ya mikakati ya kuelekea kwenye mpango huo ambao tunauset.
Oa ndugu yangu. Mike.
Niwaombe sana wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans, tubakie kwenye focus yetu, tubakie kwenye dhamira yetu.
Oa Mike ya nani hiyo kubwa? Kubwa nini?
Vita ya msimu huu sio vita rahisi, maadui wapo kwenye kila pande na tunachukiwa pengine kwa sababu ya ubora wetu na watu wengi ambao hawajiwezi. Kwa hiyo tuzidishe umoja, tubakie na nguvu nzuri, tuweze kupambania ubingwa wetu msimu huu.
Hapa anaonekana kwenye frame.
Ubingwa msimu huu nilishawaambia mapema utakuwa ubingwa mgumu kwelikweli kuliko misimu mitatu iliyopita, na inaanza kuonekana ugumu wake.
Anaonekana kwenye frame jamaa. Huyo hapa.
Kwa naamini wanachama, hicho ndicho ambacho kinatufanya tuongeze juhudi, tukae kwenye nafasi yetu. Unajua klabu kama Young Africans sasa hivi yenyewe inatambulika kama bingwa mtetezi, na kimahesabu tukishinda mechi zetu zote sisi tunatetea ubingwa wetu. Kwa hiyo hatuna haraka, tunaamini kwenye kupambana kwenye kila mchezo tupate matokeo mazuri. La mwisho na la msingi ambalo hamniulizi na mnajua mnafanya makusudi, goli sita za leo hapa mlizoziona hazina mbeleko ya kanga wala kitenge, ni clean, zimefungwa goli sita. Sasa tulaleni, subiri kesho. Asanteni.